Bizu, kwanza staajabu kwa nini umemwona huyu mtoto nje ya panda hapa. Wakati mwingine si unajikimbilia tu, hujui kwamba huyu mtoto kawekwa na nani na kwa makusudio gani. Unamkimbilia tu mbebe, ni hatari hiyo. Uwe makini sana siku nyingine.
Unatuweka matatani, hatuelewi kama mdhamana ni ushetani ama ni nini bana. Hey, mdhamana we unafanya niishi kwa mashaka, nikuogope we, pengine niishi kutapatapa. We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana. Mdhamana, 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 yeah. We mdhamana, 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 we mdhamana, mdhamana, yeah. Nimezungushwa sana na kesi.
Vizuri sana.
Nimefungamana kwenye nguzo ya pendo lako, unanitosha sana, kwingine nimefumba macho.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo.
Kijana, unawezaje kuwekeza akili na pesa nyingi kwa tamaa ya mapenzi, tena kwa mke ume mwenzako? Hujajua ule usemi usemao mke wa mtu ni sumu? Au kwa vile unajidai kwenye geto lako kuna maziwa? Sasa basi, hizo nguvu ungezitumia kwenye focus na future yako, ungefika mbali sana. Unatakiwa utumie akili, utatumbukia kwenye shimo. Kijana bado mdogo sana.
Tamaa, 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 una huruma. Nimeamini pesa sio kila kitu, maana ninazo haziwezi kununua uhai wa mtu hata kama unazo. Nani asimame kunitetea?
Odi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama.
Hapa. Mimi sio mkai. Mimi nimekuja mara moja tu tusalimiane mimi na wewe basi.
Okay. Karibu.
Bila shaka wewe Ni Nila Alex, lakini watu wengi sana wanakufahamu kwa jina la Magdalena.
Samahani mzee, kwani wewe ni nani?
Wala usione shaka na mimi na wala usiniogope. Labda nikufahamishe tu, mimi jina langu naitwa kama Ramadhani Kama, na sio mara ya kwanza kukutana na wewe. Unakumbuka? Sasa wewe tangulia, ngoja nifanyie haja kwanza kidogo.
Haya, sawa.
Bizu, Bizu. Bizu, kwanza staajabu kwa nini umemwona huyu mtoto nje ya panda. Wakati mwingine si unajikimbilia tu, hujui kwamba huyo mtoto kawekwa na nani na kwa makusudio gani. Unamkimbilia tu mbebe, ni hatari hiyo. Uwe makini sana siku nyingine. Huyu mtoto uko salama. Huyu mtoto ametelekezwa, kuna mtu amekuja amemwacha hapa. Sasa lete jembe.
Nimeamini pesa so kila kitu, maana ninazo, haziwezi kununua uhai wa mtu hata kama unazo. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza.
Na mpaka sasa hivi unajua mwanao yuko wapi?
Mzee wangu, sikufanya vile kwa kupenda kwangu, bali
Magdalena, hivi zinakutosha kweli? Yaani uache kuolewa na tajiri kisa hicho kitoto chako kichanga. Binti, kitoto kinatupwa na kwenye mipesa unaolewa. Sijui unanielewa vizuri. Uwe sio wa kwanza na uwe sio wa mwisho kutupa mtoto. Nahisi umenielewa. Sawa mami? Amna mtu yoyote atakayejua hii siri. Ni mimi na wewe. Sawa binti? Usijali mamangu, sawa? Nakupenda.
Basi twende.
Tamaa, tamaa, tamaa una huruma. Nimeamini pesa so kila kitu, maana ninazo.
Pole sana binti, hukutumia akili na maarifa, na kama ungetumia akili na maarifa usingefikia hatua uliyokuwa nayo. Na usichokijua, mtoto wako ameshakuwa binti mkubwa sana na kishaoa, na pia wala usio na wasiwasi, uko kwenye mikono salama.
Naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza. Mdhamana,
Laki.
wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo.
Sasa mimi nisiwe kama nakufukuza. Unaona?
Sawa.
Mjomba wewe ondoka. Ila kiufupi tu mjomba, unajua kwamba hivi umezingua anko. Umezingua kinoma noma. Kwa sababu wewe taarifa zote ulikuwa nazo kwamba yule Zuu ni demu wake na Nyanda, lakini wewe ushankupe ukiherehere tena umeenda kumtaka, kumapproach. Na wakati huo unajua kabisa kwamba hivi Nyanda ni mshikaji, ni mwana. Eh? Wewe cha kufanya sasa hivi ondoka. Na natamani uende kabisa mjomba, mpaka yani uende hadi mbali, usiwahi rudi.
Lakini sio kwamba unanifukuza mjomba. Yote kwa yote ilitakiwa nirudi kwa sababu nilikuja likizo tu. Natakiwa nikamalizie mwaka wangu wa mwisho chuo. Lakini mjomba, I will back.
Kwamba umesema?
Nitarudi. Unajua Zuu nikirudi tunaanza tulipoishia.
Wewe mjomba kwa na adabu bwana. Ninapozungumza mimi mjomba wako ni sawa na mama yako. Isipokuwa tu sina manyonyesheo. Wewe nisikilize tena kwa umakini. Nikikupiga laana mimi kila siku utakuwa unaenda kuoga. Hiyo ni laana yangu. Wewe mjomba ondoka bwana.
Mjomba! Wewe acha bwana. Mjomba. Sasa nao mwana mjomba.
Haya mjomba. Hapo akasema ilipaki. Alilipaki. Haya mjomba. Haina noma.
Aha, kumbe tatizo limeanzia hapa.
MDHAMANA, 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 yeah.
Jamani, yani bosi wangu leo kaka kinyonge kinyonge, watu weupe haya bwana, mawazo. Asijua anawaza kule nyumbani kwao mabomu. Napigana na Israeli. Lakini leo huyu nataka nitoke na 50,000. 50,000. Si ana hela? Ana hela, si anauza mafuta? Bwana si bwana, mbona kinyonge kinyonge? Vipi baba, mbona kinyonge? Sija kuzoea we mtu wa vibe.
Sio kwamba kila siku zinalingana, kuna siku zingine zinakuwa tofauti kabisa.
Yani we na si. Yani mimi nimefika hapa kwa ajili ya kukuwekea siku yako iwe sawa. Si unamkumbuka yule mwanamke kila siku nahangaika naye sijui nini na nini anakupiga chenga nini na nini. Bwana leo nimekutana naye huku. Nilikuwa natoka huku. Haya. Nikamwambia, bwana we, mbona yule Mwarabu unamsumbua? Yule ana mafuta, atakupa visima vya mafuta ya petroli, atakupa mafuta ya dizeli, atakupa mafuta ya alizeti. Ukimkubali, sasa we vipi? Haya, kakubali. Akasema ni wewe tu. Yule mtoto kalegeza macho, kasema sasa kamwambie aje tuonane. Na mimi nikasema ehe. Na mimi nikasema safi. Baba, umeua ngamia kwa tundu la sindano.
Sasa sikia ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja kuhusu swala la kumfuatilia huyo mwanamke, mimi nishaachana nayo. Ukizingatia yule ni mke wa mtu, alafu nafahamu kila kitu. Mimi napata faida gani kutembea na mke wa mtu? Haya ni maisha tu, leo kwake, kesho inaweza ikanigeukia kwangu. Alafu wewe ulichokifanya umenitumia vibaya mimi. Kitu ambacho umekifanya kwangu sio sawa kabisa, na ninakushauri ndugu yangu, kuwa makini sana katika mambo yako. Hujawahi kwenda kuongea naye kuhusu jambo langu hata siku moja. Nimefuatilia na nimefahamu. Kwa hiyo ndugu yangu, usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Kitu ambacho kijui kingine, hivi karibuni nitaondoka kwa sababu sina mtu wa kunisimamia miradi yangu. Mambo kuhusu ya mapenzi, kila kitu nishaachana nayo na nimejifunza, kwa sababu itakuwa ninapoteza muda wangu, sifanyi mambo yangu, na kuja hapa sipati kitu ninachohitaji.
Bwana Nasiri, bwana Nasiri kweli bwana, kusema na kweli ataona aibu kuongea. Lakini mwanaume. Bwana, tusameheane bwana. Bwana yule mimi nilikuwa naogopa kumwambia. Yule mume wake mimi ni bosi wangu, unaona? Alafu kama rafiki yangu yule jamaa. Alafu sio mtu mzuri sana yule, ana kauchawi kaua kambali mbali. Sasa mimi nilikuwa naogopa pale nikimwambia anaweza akanitoa kikoa. Unaona? Ndio maana tu ukiniipa hivyo vya 2000, 20,000, 50,000 vya kwako vile nilikuwa tunavitumia tumia ovyo ovyo. Lakini kwako sio jambo sana, wewe tajiri bwana, una mafuta kule Dubai. Koto tusameheane tu.
Haina shida kuhusu hilo swala, nimekusamehe.
Mbona kirahisi? Mbona kirahisi hivyo baba kunisamehe kweli? Umenisamehe?
Nimekusamehe. Lakini nataka ujifunze jambo moja. Kuwa makini ukipewa kitu fulani na kuwa mwaminifu. Uaminifu ndo kila kitu ndugu yangu.
Kitu cha nyongeza. Umesema unaenda Dubai?
Ndio.
Hapo Dubai hapo unaonaje? Unaonaje kama nilivyokuambia zamani? Na mimi twende wote Dubai ukanipe na mimi hata kisima kimoja cha mafuta.
Kuhusu swala la kwenda Dubai ndugu yangu, hata kwenye buti siwezi nikakuweka kwa ulichonifanyia. Ila siwezi nikakuacha hivi hivi. Nitakuacha na chochote.
Chochote gani sasa Dubai kule maisha safi.
Chukua hichi kidogo kitakusaidia muda ambao sipo na sijui tutaonana lini.
Bwana nitaniachia namba ya simu.
Sawa. Lakini kuwa makini na pesa za wanaume.
Nasiri, kwani unataka kunipaka mafuta? Baba. Yaani hivi na ninyi pale airport mnaingia sijui stand sijui wapi. Babu tawasalimia. Sawa eh?
Sawa mzee.
Yeah.
Tuwe kama tatari, hatuelewi kama mdhamana ni ushetani ama ni nini bana. Hey, mdhamana we unafanya niishi kwa mashaka, nikuogope we, pengine niishi kutapatapa. We mdhamana, nyuma yako umeficha mengi sana, yananichanganya, yamechanganya, tunachanganyana.
Ah, karibu ndugu yangu, karibu sana.
Shikamoo baba.
Ma, umekuja muda mwafaka mwanangu.
Asante baba.
Karibu sana mama Zinduna.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba mama, kwema?
Kwema.
Karibu.
Nimeshakaribia hata sijali.
Haya, nenda kwa mama.
Mama,
Zinduna, huyu ndiye mama yako mzazi.
Tamaa, tamaa, tamaa una huruma.
Mimi ndo mama yako, nisamehe.
mama ulikuwa wapi?
Zinduna, nisamehe sana. Nisamehe kwa kukutelekeza. Nisamehe, nilikuacha peke yako.
Mama, ulikuwa wapi mamangu? Leo siamini kama mamangu nakuona.
Yes. Umeniona leo, mimi ndo mama yako.
Auntie, auntie, unaumwa? Mama. Auntie, auntie, auntie nini? Mama. Babu! Mama. Auntie. Babu. Babu, mamangu amepata na nini? Mama. Mama. Auntie. Mama. Babu, mamangu amepata na nini? Bibi, saidia mamangu.
Jamani mwanangu.
Kifo, kifo, Tamaa una huruma.
Siku ya kwanza tu mamangu kukuona na kukufahamu.
Nimeamini pesa sio kila kitu, maana ninazo, haziwezi kununua uhai wa mtu.
Bibi, msaidie mamangu.
Hello, niliyesimama mbele yako hapa ni Director Chasama, na siku ya leo nimekuja kutoa fursa kwa wafanyabiashara. Kama unahitaji kupromoti biashara yako, basi kunao mfumo mzuri wa kutuma ujumbe kwa wateja wako, ambapo utamtumia ujumbe mteja wako na ambaye si mteja wako, ila ujumbe utafika kwa jina la kampuni. Tuseme labda unatuma meseji kwa mteja wako, umechagua jina la kampuni kuwa ni Chasama Brand, meseji itafika na jina la brand yako. Wasiliana nasi sasa mapema kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili uweze kujipatia mfumo huu wa SMS za jina la kampuni kwa gharama nafuu kabisa. Usichelewe, kuwa mjanja, tangaza biashara yako kijanja na Chasama Brand. Tuendelee kuenjoy Mdhamana. Na kingine nisisahau, unahitaji kutangaza biashara yako kupitia series hii ya Mdhamana, wasiliana nami pia kupitia nambari hiyo ambayo nimekuandikia hapo uweze kutangaza nasi biashara yako. Karibu sana.
Wanadamu hawana jambo dogo, hata kwa vitu vidogo wanaleta mizozo. Hivi ni nini maana ya dhamana? Mbona tunauana bule? Wakubwa wadogo twagombana, chuki tamaa tumeweka mbele. Nani asimame kunitetea? Mdhamana wangu umeniponza, naona dunia imenielemea, tamaa zangu zimeniponza.